41, tutaanzia ule mstari wa 10. 41, tutaanzia ule mstari wa 10. Haya ni maneno niliyoagizwa nikuletee na baba yangu kwa ajili ya 2022, ambao ni mwaka wako wa ushindi. Maneno haya ni ya kwako na ni kwa ajili ya moto lao na huduma ya moto lao. Ni kwa ajili yako na watoto wako, ni kwa ajili yako familia yako. Mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Baba Mungu amesema yuko pamoja nawe 2022. Na si namwambia nani ambaye anaamini hapa? Namwambia nani ambaye anaamini sauti ya nabii? Maandiko yanasema uamini. Mimi Mungu amesema niamini. Ukiniamini umefanikiwa. Wangapi wanaamini neno haya? Mungu yuko pamoja nawe 2022. Haleluya. Anasema usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Huenda umefadhaishwa na mambo fulani mwaka huu. Huenda mwaka huu kuna mambo yalikufadhaisha. Huenda mwaka huu kuna mambo yalikuvuruga vuruga. Lakini Mungu anasema usifadhaike tena. 2020 hamna kufadhaika. Nimeona hamna kufadhaika kwa sababu fadhaisha hawatakuwepo tena. Anasema usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Anaongea maneno haya kwa ajili yako 2022. Moja, anasema nitakutia nguvu. Kuna mtu mmoja umekuwa mnyonge 2021. Sasa ni wakati wako kupata nguvu tena. Nasema 2022 ni mwaka wa kupata nguvu tena. Siku na mtu mmoja ufunuo nao leta kwake. Wewe ambao ulikuwa umekuwa mnyonge kwa sababu ya biashara, utapata nguvu tena. Wewe ambao aliweka vikao juu yako kwa sababu mapito yako, unapata nguvu tena. Jesus, my Lord, my God. Nilipopata ufunuo nililia machozi, sema Baba, ni mwaka ambao ni mwaka wa ajabu. Kwa sababu hamna tena kuwa mnyonge. Hamna tena kuwa mnyonge. Hallelujah. Mungu amesema atakutia nguvu. Utapata nguvu. Ni mwaka ambao utaenda spidi ya ajabu. Utakuwa na nguvu, utaenda spidi ya ajabu. Pale ambapo alisema anakuzuia hawatakushika tena. Wewe utaondoka kwa spidi kwa sababu utakuwa na nguvu. Unajua mtu mwenye nguvu usimchezee. Mtu mwenye nguvu usimchezee. Ukienda kwa wanaopiga mieleka, mwenye nguvu anaogopwa. Mungu anasema atakutia nguvu. Atakupa nguvu mwaka 2022. Atakupa nguvu kwenye biashara. Atakupa nguvu kwenye ndoa yako. Atakupa nguvu kwenye kazi yako. Atakupa nguvu kwenye elimu yako. Atakupa nguvu ukiwa unatembea. Atakupa nguvu. Listen. Anasema nitakutia nguvu. Naam. Anasema nitakusaidia. Hutalia, utateseka, kwa kuwa utakuwa na msaada. Utakuwa na msaada maisha yako. Utakuwa na msaada kwenye maisha yako. Woo! My Lord, my God. My Lord, my God. Utakuwa na msaada. Unajua mtu mwenye msaada hana hofu. Mwenye msaada hana wasiwasi. Kwa sababu unapokuja dhoruba anajua kuna msaada wake. Anasema nitakusaidia. Naam. Anasema nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Ni mwaka ambao utatembea na Mungu. Atakushika mkono. Atakushika mkono. Ni mwaka ambao kwa mwenyewe binti wangu Hautakuwa mwenyewe kijana wangu. Utashikwa mkono na Mungu wangu. Utashikwa mkono na Mungu wangu. Sina mwambia mtu mmoja neno ambalo linampa nguvu. Atakapoingia wanashikwa na waganga wao, wewe utashikwa na Mungu wangu. Naam, kwa mkono wake wa kuume wa ushindi, mkono wake wa kuume wa haki, atakushika nayo, atakushika nayo, atakushika nayo. Mstari wa 11. Napenda hili kwa sababu nilipokuwa napewa ufunuo nililia machozi. Anasema, tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Walioona hasira juu yako mwaka huu 2020 watatayarika, watafadhaika. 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 My Lord, my God. Anasema watu washindanao nawe watakuwa si kitu, wataangamia. Ni majibu ya mtu mmoja yanayotoka kwake 2022. 2022. 2022. 2022. Mstari wa 12 anasema utawatafuta wala utawaona 2022. Wala wapigana nao nawe utawaona 2022. Utawasearch hautawaona. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa wale waliofanya vita juu yako. Hallelujah. Simama juu tunapomalizia. Anasema mstari wa 13, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mungu atakushika mkono, atakwambia atakusaidia. Mabibi na mabwana wana moto lao, karibu 2022. Karibu 2022. Karibu 2022. Karibu 2022. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Yesu makofi na vigelegele. Karibu 2022. Karibu 2022. Hallelujah. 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 Naona nuru, naona mafanikio, naona ushindi, naona mibaraka, naona neema, naona ushindi. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Naona neema, naona mafanikio, naona kibali, naona kibali, naona mafanikio. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Naachilia upako, naachilia roho ya uwepo kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye maisha yako, kwenye afya yako. Pokea maneno ya unabii yaliyotoka. Pokea roho yako ya kibali, pokea mafanikio yako. Naona nguvu inaachiliwa, naona nguvu inaachiliwa. Fresh anointing, fresh anointing 2022, fresh anointing 2022. Naona upako wa ajabu unashushwa. Fresh, fresh anointing. Pokea mafuta mabichi, pokea mafuta mabichi 2022. Pokea mafuta ya kibali, pokea mafuta mabichi 2022. Anointing, fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing. Pokea, pokea, pokea 2022, fresh anointing katika jina la Yesu. Kila mmoja nenda mbele za Bwana ukimshukuru Mungu, ukimshukuru Mungu.
Ukimshukuru Mungu kwa 2022, ukimshukuru Jehova kwa 2022, ukimshukuru Mungu kwa 2022. Yes. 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 Ukimshukuru Mungu kwa 2022, mwaka wa ushindi, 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 mwaka wa ushindi. Shukuru Mungu kwa 2022. We glorify your name. We adore your name, Lord. We honor your name, Lord. Yes. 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 Fresh anointing. Fresh anointing. Pokea. Pokea upako. Pokea uwepo. Pokea mafuta mabichi. Pokea mafuta mabichi ya upako 2022. Pokea. Pokea. Mwaka wa ushindi. Mwaka wa ushindi. Mwaka wa ushindi. Pokea. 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 Yes. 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 Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu aliyekupa ushindi. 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 Aliyekupa ushindi. Aliyekupa ushindi. Aliyekupa ushindi. Endelea kumshukuru Mungu aliyekupa ushindi.
Katika jina la Yesu.